Roja Simba.
Niambie ndugu yangu.
Kesho ndo kesho, asemaye kesho muongo. Ni watani wa jadi kati ya Simba na Yanga, mnaenda kucheza mchezo wenu wa ligi kuu. Unadhani kwako utakuwa ni mchezo wa aina gani siku ya kesho?
Kwanza nasema kesho ni kesho, ni burudani itakuwa nzuri, mechi tafu, mechi ngumu, ni mechi ambayo ya kujuana, kila mmoja anamjua mwenzake. Dabi siku zote inakuwa haitabiriki. Mimi nataka kuambia tu wa Tanzania na wapenzi wote wa mpira, za Simba au Yanga, wategemee mpira mzuri. Sababu yani kila mmoja na imani kajiandaa. Yanga hataki kuacha point tatu. Kwa nini? Sababu juzi kati kwenye ngao kafungwa kule Tanga. Ina maana na Simba naye anataka pia kushinda ili akae juu zaidi. Kwa hiyo game itakuwa game nzuri, game itakuwa game safi na game itakuwa burudani nzuri. Mtu atakayepanga vizuri, kuina vizuri ndio apata ushindi.
Kwako wewe binafsi unavyoiona Simba yako, unaiona nafasi ya kesho kufanya vizuri?
Mimi kwa Simba yangu sina shaka na timu bora na timu nzuri na timu na kikosi kizuri. Kikosi ambacho kimetoka kwenye mashindano makubwa ya Afrika na kila mtu kaona, hata Yanga na Nairobi wanalijua, na imani hata wao wenyewe huko walipo wanajua kesho wana kazi kubwa sana kuizuia Simba. Yaani ukisema uweze kuizuia Simba forward zao kule mbele asipate goli ni kitu ambacho kigumu sana. Kwangu mimi sina mashaka. Kwangu mimi nimejipanga nje ndani. Unaona mpaka dakika unaona watu tuko mpaka leo mpaka muda huu tuko hapa tuna kwa ajili ya timu yetu. Wana Simba kote walipo waondoe shaka. Simba kesho anashinda.
Kwa nini umesema mpaka hivi sasa uko hapa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa na sasa hivi ni usiku? Unadhani ni kitu gani kimekusukuma kuja hapa usiku huu?
Hizi mechi za dabi zina mambo mengi sana ndani na nje ya uwanja. Unajua Simba ndo mwenyeji wa mechi hii. Ina maana mechi hii ni mechi ya Simba. Kwa hiyo lazima tuje kuangalia mazingira yakoje na mambo yanaendeleaje. Unajua mpira wa Kiafrika una vitu vingi sana. Mnaweza mkasema nyie wenyeji mkakaa pembeni mkaachia watu wakaja hapa mkashangaa mambo kesho yanakuwa tofauti. Mimi naelewa sana mpira ya kacha za Kiafrika ziko vipi. Kwa maana ndio maana mpaka dakika hii na mvua inanyesha tuko hapa kwa ajili ya Simba yetu, kwa ajili ya kupigia timu yetu, kwa ajili ya kulinda uwanja wetu, sababu ni game yetu, tuna haki hiyo, mamlaka yetu tunayo, kila kitu. Kwa hiyo sasa hivi tuko hapa kwa vitu vingi. Ndio maana wana Simba waelewe tumejitoa na tumejitoa kwa jasho na damu. Mvua inyeshe isinyeshe, tutahakikisha mpaka asubuhi, tuhakikishe mambo yale ya ovyo ovyo yasifanyike ili watu wapate burudani kesho nzuri. Wao wajipange na sisi tujipange. Mwenye ufundi ndo anapata matokeo.
Unapozungumzia ufundi, mwenye ufundi anapata matokeo, ni ufundi wa aina gani huo? Maana
Ubora na mtu mwenye uwezo. Yaani ukishakuwa ubora na una uwezo, ukimiliki mpira safi, kalenda nzuri, ukimwini mwenzako lazima upate ushindi.
Unavyokiona kikosi cha Yanga pale, kwako wewe binafsi, tukiachana na Uzandeki, tuzungumze football. Unadhani ni mchezaji gani kwenu wenyewe wa Simba atawapa pressure siku ya kesho?
Unajua ukiangalia Simba imetoka kwenye mashindano makubwa sana katika Afrika. Imekutana na wachezaji ambao wamecheza Ulaya, Uingereza wako wengi wakubwa. Na mimi nikiangalia sana kwa haraka haraka, ukiangalia forward za Yanga kina Aziz Ki, kina na wenzake kule mbele, labda kidogo anaweza si akatusumbua Aziz Ki, sababu Aziz Ki ni mtu ambaye ni mjanja, ana tekniki na nguvu, afu analijua goli, ni mtu ambaye ana mbinu nyingi uwanjani. Kwa hiyo ina maana hata beki zangu akina Shemaloni na Enoki wa makini sana waweze kumwangalia jamaa nini ambacho anachokifanya.
Kuna mtu anaitwa Max Nzengeli Mpia, ni Mkongo huyu na ni miongoni mwa wachezaji ambao ni tishio sana kwenye kikosi cha Yanga. Nyie kwenu hili aliwahofi?
Mimi kwa mimi Max ana mechi zake ambazo kabla akichezaga na Azamu na Mtibwa na nani na nani, ni mchezaji wa kawaida sana, anaweza akadhibitiwa na vitu asiende. Kwa nini nimesema Aziz Ki? Aziz Ki ni mtu ambaye ana nguvu, alafu anaelewa nini mechi za dabi, alafu anaelewa vivyo Simba ikoje. Kwa Max mimi siwezi kumpa credit kubwa sana kama anaweza Simba akaisumbua, hakuna. Mimi labda mimi nataka kwa hapa tu ushauri wachezaji wangu wa nyuma, line ya nyuma, watu makini na Aziz Ki.
Unadhani wewe kwako binafsi mchezo wa kesho unaenda kutawaliwa katika eneo lipi?
Kwanza mtu ambaye atakaye win kesho kwenye katikati, kwenye viungo pale, kwenye kiungo cha katikati. Ukiangalia Yanga ana viungo wazuri. Ukiangalia Simba kuna Ngoma, kuna Kanuti, kuna Mzamiru, yani wana uwezo mkubwa. Mtu ambaye anaweza akachezesha timu pale, ikachezeka timu, sababu siku zote Timu ni kiungo kama mzuri ambaye anaweza akachukua mipira akapress kwa wenzake vizuri, ina maana matokeo yakapatikana. Kwangu mimi atakayemwini mwenzake katikati, huyo ndo anaweza akawa mshindi kesho.
Moses Phiri, Jean Othos Baleke, Rafael John Bocco, mmoja hapo. Wewe kama ungekuwa kocha Robertinho Oliveira, ungetamani kuanza na nani kati ya hawa watatu?
Unajua mechi za dabi zinakuwa kama zina lazima uangalie zina watu wake, lazima uangalie nani ambaye anaweza kuanza. Kwangu mimi naweza nikampa Bocco. Kwa nini? Hizi mechi ndio mechi zake ambazo yeye anazijua. Bocco ni mtu ambaye muda mrefu yuko Simba na dabi anazijua. Sio kama Phiri au nani mwingine hana uwezo au Luis nani hana uwezo, lakini kwa pale mbele kocha kama atanisikia mimi Robertinho, twende na Bocco kwanza. Baadaye tuone Bocco atafanya nini. Mwishoni anaweza akaingia Moses Phiri.
Baadhi ya mashabiki wa Simba Bocco hawana imani naye na wengine wanasema kwamba Bocco hatufai kabisa, aondoke tu.
Unajua hao sio watu wa mpira katika Afrika hii, katika Tanzania hii, heshima ya Bocco ni kubwa sana, lazima tuelewe. Bocco kafanya kazi kubwa sana katika miaka minne mfululizo wa Simba kuchukua ubingwa hapa, tumeona. Na acha tu hiyo, tunaona hata kila game ambazo Simba anacheza Bocco anakuwa uwanjani anapambana sana, anajituma sana. Hata muda mwingine akikosa magoli nafasi, anakuwa ni mtu ambaye anasikitika sana, anaumia. Kwa hiyo mtu mimi akaniambia mtu Bocco hana uwezo au Bocco si hatufai atoke. Yaani ni huyo Mtanzania huwezi kumzuia mawazo yake na nini ambacho anachokifikiria. Kwa mimi Bocco ni mtu huyo muhimu. Kwa mimi Bocco ni hizi ni mechi zake. Kwa mimi Bocco ni mtu ambaye ana mbinu. Kwa mimi ni Bocco ni mtu ambaye anapambana sana. Kwangu mimi acha watu wa sababu Bocco hafai. Kila mtu na mtazamo wake. Hii game ni game kama hizi za dabi ndio za kina Bocco, za kina Mkude, yaani ndio hizi ndio game zao. Jamani ni game ambazo watu wanajuana.
Mchezo wa kesho unauona ni mchezo wa magoli mangapi? Maana mchezo wa kesho utakuwa ni mchezo wa nguvu, mchezo wa kasi, mchezo wa vita. Kwako wewe binafsi unauona ni mchezo wa kwenda kutoa nafasi ya magoli mangapi?
Nikikumbuka miaka mitano sita ya nyuma ya kina yule Mkongo kina Mafisango, miaka nyuma nikikumbuka mvua kama hizi zilikuwa kubwa sana. Zilisha mvua kubwa sana kabla ya dabi. Mwisho wa siku Yanga tukazidi kupiga goli 5. Kesho hii mechi ya kesho atakayemwini mwenzake vizuri, mimi naamini kesho hakuna goli moja. Hapa goli 3 kwenda mbele. Aidha apate Simba, aidha apate Yanga. Yaani mtu anayekuja vizuri ndio anapata matokeo yake mazuri kesho.
Kwa hiyo kwa maana yako ni kwamba mchezo wa kesho inawezekana hata wewe unaweza ukachezea hata goli 6.
Mimi si rahisi, nimejipanga. Mimi nimetoka kucheza mashindano makubwa shehe. Na hii game Simba kesho wanaitamani. Hii game wewe angalia juzi rais wangu wa heshima Mo kafanya jambo kubwa sana katika mpira wetu wa Tanzania. Kaona mbali, kafikiria mbali, kuwaleta wazee wenye timu yao wawe pale, watulie pale na kuunda kamati zao. Ni jambo kubwa, jambo jema. Sababu mpira una asili ya kacha za kinje. Zipo. Wale ni wazee, ni wasisi wa Simba. Simba wanaijua miaka mingi, hata sisi bado hatujazaliwa. Na ina maana wale vitu vingi wanavijua. Kwa hiyo na imani kesho ushindi. Leo nilikuwa na mzee wangu Dalali, kuna sehemu nilikutana naye, akaambia nyinyi msio na shaka, msio na pressure. Mimi mzee, mimi ndo nimeongea. Nikisema na mimi nimesema na kweli. Na yule mzee akisema neno lake limeenda, sema kesho Simba kesho anashinda. Katuambia leo.
Goli ngapi?
Akasema kesho kishinda goli 2. Kwa yeye mwenyewe kwa mdomo wake. Sasa nyinyi mwenyewe leo tulikuwa naye. Goli 2 anakuambia kesho Simba shinda goli 2. Kaambia mzee kwa kauli zako mimi na watu tulikuwa wengi wengi pale. Wakamwambia mzee, kwa kauli yako wewe ukisema kitu ni kweli kinatokea. Baleke kesho anafunga na Chama na anamaliza mchezo.
Baleke na Chama Ndio ambao
anamaliza mchezo. kataja mwenyewe. Mwenyewe mzee. Mwenyewe mzee Dalali kwa kauli yake na mdomo wake tulikuwa naye leo.
Baleke
Baleke na Chama. Shughuli imekwisha. Katuambia nyinyi nendeni mkalale, tulieni, kesho ni furaha tu.
Tuishie hapo, Baleke na Chama wanashinda.
Ndio maana yake.
Shukrani.
Asante.